Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Shaban Rajabu mwenye miaka 60, mkazi wa kijiji cha Maweni wilaya Babati mkoani Manyara, anadaiwa kumuua mke wake kwa kumchinja shingoni na kumkata mkono katika tukio lililozua simanzi na hasira kali kwa wakazi wa eneo hilo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kitongoji cha Maweni A Zakaria Serea, tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Januari 6 ya mwaka 2025 ambapo mwili wa marehemu ulipatikana ukiwa na majeraha ya kutisha huku shingo ikiwa imekatwa na majeraha mbalimbali mwilini mwake. Majirani wa familia hiyo wamelaani vikali mauaji hayo, wakieleza kuwa marehemu alikuwa mama mwenye tabia ya ulevi kama mume wake. Hata hivyo, hawakutarajia kutokea kwa mauaji hayo, kwani mara nyingi wenzi hao walikuwa wakigombana na baadaye kupatana. Chanzo cha mauaji hayo kinadaiwa kuwa ni ulevi pamoja na wivu wa kimapenzi. Jeshi la polisi lilifika katika eneo la tukio na kuuchukua mwili wa marehemu na kuupeleka kwenye chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hii ni Global TV kutoka hapa mkoani Manyara.
Na mimi naitwa Marco Meta. Huyu nyumba hii iliyopata matatizo ni jirani yangu kabisa. Tuliona ni mwili wa marehemu. Wakati hiyo kazi huyo jamaa alipofanya, mimi wala sikusikia chochote. Nilikuwa ninachunga pale karibu na nyumba ya tukio. Kuna kijana mmoja anaitwa Heiti, kwake yeye ni shangazi. Yeye ni anafikaga pale, lakini kwa muda aliwahi kukaa pale, akawa ndio akaondoka kwa sababu ya ile vurugu na bwana wake, kwa sababu hakuna nyumba ya pili ambayo ya kulala, ndio maana akahama. Wanaishi, lakini aliondokaga mwanamke akatangulia kuondoka kwenda Glapo kwa bwana wa kwanza. Alipoenda akarudi. Kugombana ni jambo la kawaida. Asubuhi kukikucha wako salama, wanalima. Sasa yale nikiyaona ni mambo ya ulevi tu. Nipo subiri viongozi ndio tukaingia nao, ndio nilipoangalia maiti ya huyu amekatwa shingo na mkono. Shingo imebaki kidogo tu hapa hapa kwenye koromeo, amekatwa kwa huku nyuma na huku imekatwa kofi.
Mimi naitwa Zakaria Serea, mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha eneo hili wao watu waliopata matatizo, kitongoji cha Maweni A. Kweli marehemu, familia nyumba ile kwanza kulikuwa wakai vizuri. Kwanza mama kuna muda anapotea hata miezi mitatu, nasikia anakaaga Galapo, nasikia kule ana bwana mwingine, sijui alikuwa huyu ni bwana wake wa pili. Wa kwanza kabisa yuko Galapo, nasikiaga hivyo. Lakini sasa maisha yao kidogo kidogo ni kwenye unywaji, utafutaji, maisha yao utafutaji ni kwenye vibarua kweli, na wakipata wanaonja, mara wanagombana. Ila sasa kila mmoja pale ni mbabe. Ilikuwa siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Tukio hilo alifanya usiku wa saa, yeye mwenyewe ni baada ya kumkamata, si akatuambia sema kazi hiyo nimefanya saa 7 usiku. Saa 7 yeye. Baada ya kufanya hiyo kazi akaondoka. Aliondoka tena ni alfajiri ya saa 11 yeye anaposema. Baada ya kwanza alikuwa hajitambui, kwanza yeye ni mlevi vile vile, amelewa wakati wanagombana wote walikuwa wamelewa. Taarifa bana, ilikuwa siku ya Jumatatu, kulikuwa kuna kikao cha serikali hapa ofisini. Ilikuwa kwenye saa 7:30. Nimetoka nimefika hapa katikati hapa ndio simu inaingia. Nimetafuta na huyu mzee jirani. Ya shida nini? Bwana yeye hapa kwa jirani yangu. Mbona leo hata hawajafungua hata kuku?
Churu zinalia ndani, hao watu wako wapi hata waonekani toka asubuhi. Kuna shangazi yake na yule marehemu ambaye ni kijana mkubwa tu, akawa ameenda kufungua mlango. Kufungua mlango si akakutana na damu, naye akakimbia. Akasema, asema mwenyekiti, njoo bana, sisi hatuwezi kuingia pale, mbona nimeona kama damu, we njoo. Sasa nilivyosikia hivi nikasema jamani, naweza ikawa kuna kitu imetokea. Kwa vile nimefika hapa, ngoja nifike ofisini nikatoe hata taarifa hizi, wajumbe si wako kwenye kikao. Akasema wacha nikatoe taarifa. Nikafika pale ofisini kweli, nikawaachia huo ujumbe, mimi nikarudi. Nilivyorudi moja kwa moja nikashika rodi, nikapanda pikipiki mpaka kule nyumbani kwao. Kufika pale kweli nimekuta huyu mzee na yule shangazi, sijui kuna nani, kuna vijana wako pale walikuwa wanachunga. Tulikuwa nao pale. Tukafungua mlango si ili tujue. Tulipofungua mlango kweli mtu alisha, yani yale sio madamu. Mpaka kwenye ile chumba kidogo kuna shuka zimepangwa hivi kama pazia hivi. Shuka ile ni nyeupe, yani imekuwa ni damu tupu. Nikasema hili ni libaya. Hapo hapo nikapiga simu ofisini. Jamani, tukio ni kweli, mtu huyu hayupo, amekatwa shingo. Japo kuna jiaba inamkingiliza ile shingo ikoje, lakini hatujaisogelea, lakini inaonekana lilikatiwa kwa hapa. Hii mfupa ilivyokatwa sasa shingo limeshuka hivi chini, kichwa kimeshuka hivi. Alafu hapa mbele kuna jiaba sasa kidogo, akailalia kidogo hivi. Haya. Nikaelezea hivyo, serikali ikaahirisha ile kikao, tukaja wakapandisha kule juu wote. Na wananchi habari imesambaa, tukakusanyika pale. Hatimaye mpaka tukapiga simu, mtendaji kapiga simu kituo cha polisi, polisi wakaja. Wakaja ni kwenye jioni jioni kama saizi. Wakapima, wakaja na lile la kubebea, wakamsafirisha mochwari. Ikawa hivyo.
Amezikwa au bado?
Amezikwa jana.
Ni huko
Kule alizikiwa kule kwa bwanake yule wa kwanza, Galapo.
Mwanamke ana wanaume wawili.
Ndio.
Kwa hiyo akigombana kule anarudi huko, akigombana huko anarudi kule.
Sasa sijui ndio staili yake, lakini ya kule si hatupati, lakini ya hapa kidogo tunaiona. Ambayo kidogo kuna shida shida. Lakini shida ile naye inaletwa na changamoto ya unywaji huu wa pombe.
Na ameshazaa naye.
Watoto wangapi jamani? Wanne. Wanne. Wa kiume huyu moja.
Mtuhumiwa yeye anaitwa nani?
Anaitwa Rajabu Shabani.
Ana umri wa miaka mingapi?
Ana miaka 60. Ana ni kama miaka mingapi? Ni kama amezaliwa mwaka, ukipiga mahesabu inakuja ana 60 mwenyewe anasema ana 60. Januari hii ana 60. Ndio amepokea hiyo 60.
Ana nguvu nguvu kabisa.
Nguvu anaye.
Na mama anaitwa nani?
Mama anaitwa Angali Pakani.
Mimi ni Yasini Shabani, jirani wa mtu aliyefanya tukio. Hawa watu maisha yao sana sana kitu kinaokosa ilikuwa pombe. Kila siku kila siku walevi.
Baba na mama wote.
Baba na mama wote. Wote ni walevi. Sasa wakisha kunywa lazima jioni inakuwa kuna mgogoro wa hapa na pale ambao usioishaga. Ni watu ambao kwa kusema kweli tumeshawazoea hali yao jinsi ilivyo. Hata jamii kwa ujumla kama utauliza itajulikana ni hivyo hivyo. Ndio vile. Kwa hiyo ina maana hata kama ukiita wazee wanaweza wakasuluhisha kwa leo tu, wakimaliza tu hapo wakaenda kunywa pombe wakirudi hali ni hiyo hiyo. Mpaka jitokee usiku wa tukio, mimi nilikuwa na huyo huyo mtuhumiwa. Walikuwa pale kwangu, walikuwa na mimi nimeumia mkono, walikuwa wanasaidia sasa kukata mashimo. Tukamaliza wote kama kawaida. Walikuwa na mashimo, kata mashimo, panda mahindi. Sasa walipotoka pale tumemaliza muda saa 2 asubuhi, akaenda nyumbani. Kurudi saa 7 akachukua yule mzigo nilioahidi kwamba mimi nitawapa na akaenda nyumbani. Sasa kwenda nyumbani, mimi hali yangu mkono ilikuwa nasumbua sumbua. Mimi nikakaa nyumbani sijatoka. Sasa kumbe usiku huo huo ndio akafanya tukio hili. Mimi kuja kusikia taarifa ni muda wa saa 10 baada ya watu kupewa taarifa ndio nikasikia kwamba oh, Pale pale kwa Rajabu ndikuko hivi, ndio nikaenda. Sasa kufika ndio tukashuhudia kweli tukio limetendeka hivyo. Nilipofika pale kwao pale pale nyumbani kwake kwa marehemu tuseme, ni mimi nilikuwa tu watu wamejaa. Sasa inabidi niingie ndani na mimi nishuhudie kweli kweli, tumekuta amekatwa panga shingoni na sehemu ya taya hapa na vidole vidole, wakati labda walikuwa wanasumbuana sumbuana hivi. Unajua, mtuhumiwa alipofanya ile tukio hakuonekana mitaa hii, alipotea. Si alienda wapi, si hatule tu hatujui, ila alipokamatwa si alipelekwa kule vituo cha usalama Mbulu. Kule maelezo aliyotoa kwamba alisema kwamba tukio alifanya saa 4 na akapandisha kuelekea juu kule Mbulu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.